Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante. Nchi ya Tanzania imepata uhuru wake mwaka 1961. Hali kadhalika nchi ya Kenya imepata uhuru wake mwaka 1963. Jomo Kenyatta pamoja na rais wa kwanza wa Tanzania hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere waliweza kukaa na kuunda jambo ambalo lilisababisha watu wa Afrika Mashariki kuwa wamoja. Lakini hayo yasitoshe, pilikapilika za hapa na pale zinazofanywa na wananchi wa pande zote mbili zinaweza zikaharibu Afrika Mashariki ambayo sasa imezidi kuwa imara ikiwa chini ya mwenyekiti wake mpya ambaye ni Rais wa Rwanda Paul Kagame. Leo hii tunaangazia kidogo tu vuguvugu lililotokea pale katika mpaka wa Namanga unaotenganisha nchi ya Tanzania na Kenya. Lakini sio mara ya kwanza kutokea chembechembe hizo, kwani mwaka 2017 kulikuwepo na hali ya sintofahamu katika mpaka huu wa Namanga, eneo linalotenganisha Tanzania na Kenya, na kupelekea kiasi cha Watanzania wanaofanya kazi Kenya bila kuwa na vibali kurejeshwa nyumbani. Je, hiyo ilikuwa ni sawa kwa sababu hawakuwa na vibali? Lakini kwa mwaka huu 2019 mwezi huu wa tatu, maandamano yamekumba mji wa mpakani wa Namanga uliopo kati ya Kenya na Tanzania. Na kulingana na maafisa wa polisi, maandamano hayo yalizuka kufuatia kutekwa nyara kwa mfanyabiashara mmoja wa Kenya ambaye waandamanaji hao wanasema alipelekwa nchini Tanzania. Je, kauli ina ukweli? La hasha. Mfanyakazi wa ofisi ya serikali katika mji huo ambaye hakutaka jina lake litajwe amesema kuwa waandamanaji hao waliojawa na ghadhabu walifunga barabara inayoelekea Tanzania na hivyo basi kukatiza uchukuzi kutoka na kuelekea nchini humo. Hali ilibadilika katika mpaka huo na kuwa mbaya zaidi wakati maafisa wa polisi wa Tanzania walipowasili karibu na ukuta unaogawanya Kenya na Tanzania, ambapo waandamanaji waliingiwa na mori na kuanza kukabiliana na maafisa hao, ambapo walirusha vitoa machozi, na Wakenya walitumia fursa hiyo ya upepo mkali uliokuwa ukielekea upande wa Tanzania, ambapo waliokota na kurudisha vitoa machozi hivyo. Hali ilikuwa namna hii. Afisa huyu mmoja wa polisi nchini Kenya alikuwa akizungumza ya kwake na mambo yakawa namna hii, na wananchi wakajichukulia sheria mkononi. Maafisa wa polisi wa Kenya wamekuwa wakipiga doria katika eneo hilo, huku wakiwaomba waandamanaji hao kuwa watulivu. Hii yote ni kuashiria kwamba Afrika Mashariki ni wamoja. Wakazi waliweza kuombwa kuwa watulivu baada ya mfanyabiashara huyo anayejulikana kwa jina la Moha kutekwa na kuchukuliwa kutoka eneo analofanya kazi na gari lenye sajili za Tanzania. Akizungumza kuhusu ufungaji barabara, mkuu wa wilaya ya Longido Frank Mwaisumbe amesema kuwa ni makosa kwa kundi lolote kusimamisha magari yanayovuka mpaka. Mwaisumbe aliwashauri wakazi wa Namanga kuwa watulivu huku serikali ikichunguza swala hilo. Gazeti la The Citizen nchini Tanzania limeeleza kwamba kamishna wa jimbo la Arusha Jonathan Shani alizuru mji wa Namanga ili kuchunguza hali hiyo. Mambo yamekuwa mambo, ila cha msingi umoja na mshikamano ni jambo la umuhimu kweli kweli. Toa ushirikiano kwa jeshi la polisi kuhakikisha kwamba amani ya Tanzania iliyopo inazidi kutunzwa, kwani amani ikivurugika hata chembe tu kidogo, basi inavuruga nchi nzima. Wewe mwananchi huna budi kutunza amani ya Afrika Mashariki. Hii ni story ambayo tumeamua kukuletea kidogo hapa na kukujuza kinachoendelea kinaga ubaga. Yote haya ni kupitia hapa hapa Kismaty TV Online. Zidi kutufuatilia kwa ajili ya kupata story mbalimbali. Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.